MCL Digital.
Ni msimu wa sikukuu, msimu wa sikukuu za Krismass na mwaka mpya. MCL Digital imetembelea katika soko la kimataifa la Kariakoo kuangalia maandalizi katika kuelekea sikukuu hizi. Kuna kwa na heka heka nyingi sana, lakini leo tumekuja kujihakikishia nini kinafanyika hapa katika kuelekea msimu wa sikukuu.
Kwa jina naitwa Rajabu Majuto, ni mfanya biashara Kariakoo. Tukizungumzia biashara kwa msimu wa Krismass, tunashukuru Mungu biashara kidogo ni nzuri japokuwa si sana, lakini tunashukuru Mungu nguo zinatoka, biashara inaendelea hivyo hivyo. Ni changamoto tu za kawaida.
Kuhusu malalamiko kuhusu masuala ya bei, vipi ikoje?
Bei ndivyo kama ilivyo tu, asilimia kubwa wateja, asilimia kubwa na bei wanazijua, wengine ndio hawazijui. Kwa hiyo mteja utakapomwambia bei inategemeana na mwenyewe mteja anakuja vipi. Kwa mwingine anaweza akakubaliana na bei yako, mwingine anaweza asikubaliane na bei yako. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu mteja atakapokuja. Kwa hiyo pale atakapokuja unaongea naye. Kwa hiyo biashara ndio iko hivyo. Kifupi biashara ni nzuri, tunashukuru Mungu. Ni nzuri, tunafunga mwaka vizuri. Iko hivyo yani.
Hali ya biashara unaiona vipi sasa katika kuelekea msimu wa sikukuu?
Kiukweli hali sio nzuri dada yangu.
Kivipi labda?
Hali sio nzuri kama hivi unavyoona kwamba biashara zipo lakini watu ni wengi, lakini kinachonunuliwa hakionekani. Yaani kwa ujumla watu wanakuwa wanajaa sana, lakini wanachokinunua yani kwa sisi wafanyabiashara ambao tumezoea msimu wa sikukuu kama hivi huwa hatuoni mabadiliko yani dada yangu. Hali ni ngumu.
Nahisi labda shida ni nini?
Kiukweli labda ni changamoto tu za hali ya uchumi dada yangu.
Bei zenu nyinyi labda ziko vipi?
Gharama za nguo inatofautiana na aina za nguo. Sababu nguo ziko za aina tofauti. Kwa mfano kama mimi za kwangu hizi hapa, kidogo quality zake ni quality za juu. Umeona, na mauzaji nao vile vile yako juu. Kwa mfano mimi shati kama hii nauza 20,000 mpaka 18,000 hapa. Lakini walio wengi anakuja anaipenda na anaitamani, lakini anaishia kuiangalia. Wachache sana ambao wanakuja na kuavoid shati kama hii.
Mimi naitwa Bakari Abedi. Biashara sio mbaya sana wala sio nzuri sana, iko size ya kati.
Jana hali ilivyokuwa mwaka jana sasa hivi?
Sasa hivi ni hali ni tofauti kwa sababu mwaka jana biashara ilikuwepo lakini sio sana. Hata sasa hivi
mwitikio wa wateja uko vipi?
Wateja kwa leo na jana ilikuwa kidogo hakuna mvua. Ina maana juzi kuna mvua hawajaja kabisa. Hicho 16 bei inapungua.
Kwa unaweza kusema kama mvua kidogo ilirudisha nyuma.
Mvua kidogo iliwarudisha wateja nyuma, hawakuja.
Na matarajio yenu mnaona vipi sasa kuelekea katika siku chache zilizobakia? Kuelekea katika siku chache zilizobakia unaona vipi sasa uko mbele tunaelekea vipi?
Kama kutakuwa hivi hivi biashara itakuwepo, sasa watu wanakuja kununua biashara.
Mtazamaji wa MCL Digital, tupo katika eneo la Kariakoo kama unavyojionea katika kuelekea msimu wa Krismass. Maandalizi mengi yanafanyika katika kuelekea katika kipindi cha msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Lakini katika eneo la maduka hali kama unavyojionea, maduka mengi tunaona kwamba yapo lakini hakuna wateja.
Kwa mimi upande wangu naona biashara inaenda vizuri. Kwa sababu wateja kidogo saizi wateja wapo wengi wengi kidogo tofauti na miezi iliyopita.
At least hivi wanasogea sogea. Unalinganisha vipi mwaka huu na mwaka jana, labda miaka iliyopita? Bado kuna ule mzuka wa watu kuja kutafuta vitu ama unashuka kidogo?
Kwa saizi kwa kweli yani biashara saizi imekuwa ni ngumu kikweli. Tofauti na miaka ya nyuma. Saizi wateja yani sio wengi sana, sio kivile kama mwaka jana.
Jina naitwa Abdalla Nyange.
Abdalla Nyange.
Yeah.
Umefuata nini Kariakoo leo?
Nimefuata kwa kuangalia bidhaa za nguo hapa, si unajua sikukuu tena. Kuja Ndo nahangaika hangaika hivi kama hivi madukani hivi ndo ile.
Umefanikiwa kupata?
Muda mrefu, labda unaona unavyoona wewe hali iko vipi?
Hali iko fresh tu. Kama hivyo harakati watu tunatafuta maisha ndo kama hivyo. Na nguo ndo kama unavyoziona hivi.
Kwa swala la gharama halina shida.
Gharama hiyo kawaida. Sasa unafikiri inakuwaje mama mtu? Gharama hiyo kawaida kikweli kabisa.
Kwa ngumu, sio nzuri kihivyo kama tulivyozoea miaka mingine. Miaka mingine saizi unakuta Kariakoo tumejaza watu wengi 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 wengi. Lakini safari hii ndio hivi kama mnaona hakuna wateja wengi. Wale wa nje wameshaondoka wote na wenyewe wanauza kwao, wa mikoani wanauza kwao. Wa hapa naona kimya, wengine wanaulizia za shule, tracksuit, mashati ya shule. Christmas kuna utulivu sana, hamna biashara, si nzuri.
Ukilinganisha safari na miaka iliyopita, labda unaona utofauti uko upande upi? Tatizo ni nini labda? Bei au tatizo ni hali ya kitu gani kinasababisha hivi?
Mimi naona labda hali ya uchumi si nzuri. Kwa hiyo naona kama yani wateja hamna. Yani hata mtu akija ukimwambia bei ya nguo anakimbia haraka sana. Ukimtajia tu bei anakimbia kwa sababu ya hali ya uchumi, wengine wanafikiria labda pengine ada na mambo kama hayo. Kwa hiyo nguo za watoto nyingi tumebakiwa nazo.
Kiukweli biashara imekuwa ngumu msimu huu wa Krismasi, yani saizi hapa tunakuaga na watu kibao wamejaa, lakini kwa kipindi hiki safari hii yani hali ni mbaya mbaya mbaya. Kama mnavyoona saizi hapa tumekaa, saizi tunakuaga hata chai hatujanywa, saizi tumeshakunywa chai, tunasubiri wateja, lakini ndio hivyo.
Unahisi hii inasababishwa na nini labda?
Sijajua, sijui ni yani sijafahamu kwa kweli.
Je, vipi mzigo upo mzuri? Sije kawa unasema kumbe labda nini mzigo mzuri, tuone mzigo vipi upo?
Mzigo wa maana na mzigo umeshuka juzi tu hapa. Lakini wateja ndo kama hivi.
Na gharama labda nguo za watoto max, yani ile wastani inaweza kawa na range kuanzia kiasi gani mpaka kiasi gani?
Inaanzia 28,000 mpaka kwenye 45, 60.
Kwa hiyo inategemea mtu na uwezo wake.
Uwezo wake tu.
Kuna watu wako majumbani huko hawajafikiria bado, wanataka kutoka kuja, unawaambia nini sasa?
Waje, nguo tunazo, mzigo upo wa maana tu, yani mzigo mzuri wao tu.
Naishia nje, hawaingii ndani. Hata akiingia ndani huwa anauliza anatoka nje. Angalia korido ilivyo nyeupe. Unaweza kaangalia korido ilivyo nyeupe, hamna watu.
Unahisi hii inasababishwa na nini?
Mimi nafikiri wananchi hawana hela. Hali ya uchumi inaonekana kama wananchi hawana hela. Kwa sababu sasa hivi hapa ukiangalia mtu anaweza akaja akauliza kasuruali kwa mtoto kamoja akaondoka. Hanunui, anauliza anaondoka. Ukimwambia bei, alafu tunauza bei ya chini kabisa. Suruali ya mtoto tulikuwa tunauza mwaka jana 18,000 au miaka mingine 18,000, lakini sasa hivi 12,000 anaondoka. Sasa sijui tutafanya nini? Hali ya uchumi imekuwa sio kwa wananchi kwa kweli.
Unaitwa kaka nani?
Mimi naitwa Bwana Iria Kileo. Mimi nilikuwa nashauri kwamba wateja na wenyewe waingie ndani kwa sababu wanaishia nje, pamoja na hali ni mbaya, lakini basi angalau kidogo na mzee huko juu naye kidogo mzee alegeze kamba.
Mtazamaji wa MCL Digital, ni katika mtaa wa Kongo na Mchikichi. Tumetoka katika maduka ambayo yanasifika kwa ajili ya kuuza nguo za watoto hasa katika kipindi cha msimu wa sikukuu, lakini wauza maduka wanalalamika kwamba hakuna biashara kwa mwaka huu. Biashara yote imehamia kwa wamachinga ambao wanapanga bidhaa zao barabarani. Cha ajabu mtazamaji, ukitoka nje na wamachinga nao wanalia kwamba hakuna biashara. Tuko hapa na mmoja wa wamachinga hawa, anaelezea kwa kina kuhusu hali ya biashara katika eneo hili. Kwa ajili ya biashara, nyinyi nguo zenu huko mnazimwaga bei che, watu wanashindwa kuingia ndani.
Kwani ungeuliza hizo nguo wanazouza wanatoa wapi? Wanazouza nguo wanatoa wapi? Tunazouza sisi hapa. Tunazitoa wapi kama wateja waingii ndani?
Kwa hiyo nyinyi sasa wewe unavyoona kwa sasa hivi sikukuu na mwitikio wa wateja kuja huku unauona vipi?
Wateja hamna.
Hadi wewe unalalamika wateja?
Wateja hamna, sio wana. Kwa upe kuna wateja wanaonunua.
Kilio cha kukosa wateja kipo kwenye ndani ya maduka sana. Na nyinyi wamachinga?
Kote hakuna wateja. Si unaona kwa upe kote unaona. Watu wanapita tu, sio kwamba wananunua.
Unafikiri hii inasababishwa na nini?
Hali tu ngumu. Pesa haipatikani ndio maana wateja hawaji kununua.
Amri Saidi, tuambie hali ya biashara iko vipi hapa?
Hali ya biashara sio mbaya. Tunashukuru kutokana na mazingira.
Ya biashara yenyewe. Biashara zimekuwa zina changamoto nyingi. Cha kwanza kutokana na hali ya uchumi. Tunasema kwamba uchumi umepanda, ila kwa wananchi mmoja mmoja tunasema kwamba kila mmoja ana mtazamo wake. Lakini biashara inategemea na biashara yenyewe unaofanya. Wengine wanapata hela, wengine hatupate hela. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nasema biashara sio mbaya.
Lakini wauzaji wa mapambo, bidhaa za mapambo vile kama maua, miti, wanazungumziaje kuhusu maandalizi ya sikukuu hii?
Jina langu naitwa Omari Mpinga. Yes.
Omari, unaizungumzia vipi sasa maandalizi ya sikukuu, biashara kwa mwaka huu na maua tumeona kama hivi yamesheheni?
Biashara ya maua kutokana na uzoefu wangu sasa hivi ni takriban miaka 7 nafanya hii biashara. Lakini sasa mwaka huu kidogo imekuwa tofauti na mwaka jana, mwaka juzi. Bei ya miti imekuwa juu, lakini na isitoshe wateja wangu wamepungua kidogo kutokana na bei ya miti kuwa juu, wameshindwa kuwa na hela ya kutosha. Kwa kama unavyoona hivi mazingira bado miti iko nyingi na siku zimebaki siku 5. Kwa hiyo tunashukuru hivyo hivyo, lakini bado yani mpaka
Unaona nini sasa ukilinganisha miaka iliyopita na mwaka huu unajiona wapi sasa katika matarajio yako?
Lakini matarajio yangu bado hali yangu haijakaa vizuri sana na mwaka jana, kwa sababu kama unavyoona wewe ukiangalia bado biashara iko nyingi na mimi bado, lakini tunaendelea hivyo hivyo kwa sababu hatukati tamaa, tuna uzoefu nayo biashara. Tutaangalia leo, kesho mpaka Jumatatu, tutaangalia utakuwaje upepo.
Kama mizunguko ya biashara sasa hivi imekuwa tofauti tofauti na miaka iliyopita. Sababu sasa hivi yaani kumekauka kifupi, tofauti kama zamani.
Zamani ulikuwa unauzaje mpaka sasa hivi?
Zamani unaposema mida kama yani uliposimama wewe yani usingepata muda wa kusimama kama hivi yani. Sababu watu wanapishana, wao wanaondoka, wanakuja. Lakini sasa hivi ni yani mdogo mdogo kabisa.
Na miti ile pale inaenda vipi, gharama za miti?
Gharama za miti bei ya kawaida tu, kuna kupo ya shilingi 10,000, 15, 30 na kuendelea juu. Ipo mpaka miti ya 200,000. Kwa bei ya miti na tofauti.
Jina naitwa Rajabu Ali Mkiwa.
Rajabu, utuambie vipi biashara ya mapambo? Maana ndo msimu wake inakwendaje?
Biashara mshukuru Mungu inakwenda vizuri, ila tofauti na mwaka jana.
Hivi tofauti yake iko vipi?
Biashara kidogo mwaka huu imedrop tofauti na mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa kidogo iko juu. Umeona? Mwaka huu inaenda sana slow. Labda kadri siku zinavyoenda ndio inazidi kuchangamka, lakini zimebaki zenyewe ukiangalia siku kama 5 zimebaki. Lakini mwaka jana msimu kama huu hapa, yani sasa hivi tunakimbilia tu nani bidhaa zingine tunaleta.
Kwa hiyo tangu umekuja umeleta mara moja hujaagiza tena?
Nimeleta ila movement za msimu huu sio kama za msimu wa mwaka jana.
Nahisi hii inasababishwa na kitu gani?
Labda nahisi labda ni hali ya uchumi au wengine wanazo bado zile za mwaka jana wanazo.
Hali ya biashara kwa kipindi hiki kiukweli sio ngumu sana na sio laini sana, isipokuwa kidogo sababu ni sikukuu na sikukuu ya Krismasi haidanganyi. Yaani sikukuu ya Krismasi hata kama iweje, yani lazima watu wanunue tu, kwa sababu wenyewe wanasemaga Bwana Yesu Kristo alizaliwa chini ya mti. Kwa hiyo wanaamini kabisa bila mti, bila kupamba Krismasi haujaiona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, biashara ipo na miti inaenda, na hapa hata hapa ilipo unapoiona hapa, na kuhakikishia ukija tarehe 24 hapo ukuti mti hata mmoja.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama ulivyojionea, hali ngumu ndio kilio ambacho kimetawala katika msimu wa sikukuu. Ukipita kwenye maduka, wafanyabiashara wanakuambia hali ngumu, ukipita kwa machinga, wafanyabiashara wanasema hali ngumu. Kilio hicho ndio kinasababisha kama kudorora katika maandalizi haya kuelekea katika msimu wa sikukuu. Elizabeth Edward, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.